Yes, bana, licha ya Simba Sports Club kupata ushindi wa mabao 3-1 mbele ya Asec Mimosas, gumzo kubwa la mjini na Afrika kwa ujumla ni bao la kideoni ambalo lilipigwa na Pape Ousmane Sakho kunako mchezo huo, bao ambalo limekuwa reposted katika mitandao ya kijamii ya shirikisho la mpira barani Afrika kupitia michuano hii ya CAF Confederation Cup, na ni bao ambalo limewaacha watu midomo wazi. Hata wachambuzi ambao walikuwa kwenye commentary ya Kiingereza walionekana kufurahia sana bao hili ambalo ni bao la kiwango tunaweza kuita. Hebu sikiliza uchambuzi wa Kiingereza juu ya bao hili la Pape Ousmane Sakho.
Here's the decisive moment. The ball scooped in and wallop. Look at that moment. The ball scooped in and wallop. Look at that. That overhead kick from Sakho. Beautifully in from Kapombe, the number 12. But Sakho, lots of empty seats, sadly. Here's the decisive moment. The ball scooped in and wallop. Look at that moment. The ball scooped in and wallop. Look at that. That overhead kick from Sakho. Beautifully in from Kapombe, the number 12. But Sakho.
Yes, hivyo ndivyo jinsi ambavyo bao la Pape Ousmane Sakho limeweza kuchambuliwa na wakisifia movement kuanzia upande wa Kapombe na jinsi alivyodeliver ule mpira, na watu wengi wamesifia aina ya risk ambayo Pape Ousmane Sakho ameichukua, kwa sababu ukitizama wale walinzi wa Asec Mimosas ni warefu kwa kimo. Kwa hiyo kwa Pape Ousmane Sakho kuruka tiktaka mbele ya aina ile ya walinzi, kila mtu ameweza kumpa credit na sifa kubwa sana kuelekea kwa Pape Ousmane Sakho. Bila shaka baada ya hii raundi ya kwanza, hatua ya makundi, kombe hili la shirikisho kumalizika, basi hili litakuwa ni goli bora katika raundi hii ama goal of the week. Kama tunavyojua, baada ya kumalizika kwa kila raundi huwa linatangazwa goal of the week, lakini pia mchezaji bora wa week ambaye anakuwa anatangazwa kila mara. Kama unakumbuka msimu uliopita Clatous Chama alishachukua mchezaji bora wa wiki Luis Miquissone, goli lake dhidi ya Al Ahly lilichukua tuzo ya goal of the week, na pia goli hili ambalo Pape Ousmane Sakho amefunga, nikimaanisha kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, ni goli ambalo pia Luis Miquissone alifunga goli ambalo lilikuwa goli bora la wiki katika msimu uliopita, ila ilikuwa ni hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo bila shaka, kwa sababu tuangalie highlights za mechi nyingine, halijapatikana goli bora kama hili ambalo amefunga Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo hiyo haina shaka, ni swala la muda tu kwamba litatangazwa goli bora la wiki na kisha mambo mengine yataweza kufuata. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo swala hili la Pape Ousmane Sakho na goli lake jinsi ambavyo lilikuwa. Lakini tutizame what's going on baada ya mechi ya kwanza hizi kuweza kumalizika, na je, msimamo kwa upande wa klabu ya soka ya Simba umekaaje kunako kundi D ambalo yuko na RS Berkane, Gendarmerie, lakini pia Asec Mimosas. Ukitizama matokeo yote sasa kwa ujumla ni kwamba Coton Sports pamoja na Al Masry kutoka nchini Misri walimaliza kwa sare bila kufungana, TP Mazembe akipata ushindi mwembamba bao 1-0 mbele ya AS Otoho, lakini Simba Sports Club alipata ushindi wa mabao 3-1 mbele ya Asec Mimosas. Pyramid kutokea nchini Misri wao waliwafunga Al Ahli Tripoli kutokea nchini Libya kwa idadi ya mabao 2-1. Orlando Pirates wao waliwafunga Saoura mabao 2-0, JS Saoura kutokea kule nchini Algeria, lakini CS Sfaxien nao wakapata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Zanaco FC. RS Berkane ambao wako kundi moja na Simba Sports Club wao wakapata ushindi wa mabao 5-3 katika mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa mwisho kwa siku hiyo ya Jumapili ya tarehe 13 mwezi huu Februari mwaka 2022 kwenye hatua ya makundi kwenye first leg ambazo zilichezwa katika siku hiyo. Kwa hiyo mchezo ukamalizika kwa Berkane kupata huo ushindi, na our US Gendarmerie ambao wako kundi moja pamoja na Simba na Berkane na Asec Mimosas, watu wengi waliwachukulia ni kama kibonde fulani hivi, na kwenye mindset za wabongo wengi tulidhani hawa jamaa tayari wameshaburuza mkia kutokana na jinsi ambavyo profile yao imekuja, lakini ni wameshawahi kucheza na Simba kama unakumbuka katika hatua za awali msimu ule wa 2017 ambapo Simba ndio walirejea kwenye michuano ya kimataifa kwa mara ya kwanza Baada ya kukaa almost misimu minne bila kucheza michuano hiyo ya kimataifa. Kwa hiyo alikutana na Simba na Simba alimpa kipigo kizito cha mabao 3 kama unakumbuka, kunako uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini msimamo sasa wa kundi la Simba umekaaje? Kama jinsi ambavyo inaonekana, RS Berkane baada ya ushindi wa mabao 5-3 anakaa kileleni mwa kundi akiwa nafasi ya kwanza, lakini goal difference ni ya 2 na points ambazo amezikusanya ni alama 3. Nafasi ya pili iko kwa Simba Sports Club ambaye naye mwenyewe anajikusanyia alama zake 3, lakini ana goal difference ya 2 sawa na RS Berkane, lakini pia amecheza mchezo mmoja na US Gendarmerie pamoja na ASEC Mimosas. Wao wanaburuza mkia wote wakiwa na goal difference ya negative 2, lakini wakiwa wamepoteza mchezo wao wa kwanza wote, kwa hiyo wana alama 0 mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Mchezo unaofuata ni baina ya Simba dhidi ya Gendarmerie, alafu hiyo itakuwa ni tarehe ya 20 mwezi huu February mwaka 2022. Lakini baada ya hapo Simba watasafiri kuelekea kule nchini Morocco kwa ajili ya kupepetana na RS Berkane. Katika michezo hiyo miwili ambayo Simba inakuja, ni vyema Simba wakatafuta kuanzia alama 2 au alama 4 kama zitawezekana kupatikana, akimaanisha aidha kushinda mchezo mmoja na kutoka sare mchezo mmoja, au kuweza kushinda kutafuta alama angalau 2 katika michezo yote miwili, yani sare katika michezo yote miwili ili kuweza kumaintain katika nafasi. Kama unakumbuka msimu uliopita, moja kati ya vitu ambavyo vilipaisha Simba na kufuzu mapema katika hatua ya robo finali kutokea hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa ni zile alama 3 ambazo alizipata mbele ya AS Vita Club, na zile alama zilikuwa ni za muhimu kwa sababu ziliweza kumpaisha Simba na kuweza kupata alama nyingi kuliko timu nyingine zote, na ndio maana aliweza kuongoza kundi mbele hata ya Al Ahly. Kwa hiyo akikazana kuweza kupata alama 3 katika uwanja wa away itakuwa ni jambo ambalo litamkatia tiketi yake mapema, na akija akafight katika alama zote 3 ambazo anazipiganiaga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi atakuwa amesafisha njia mapema, kwa sababu Berkane tayari ameshashinda nyumbani kwake, na hatujui mechi inayofuata Gendarmerie atakuwaje katika uwanja wake wa nyumbani, kwa sababu kiafrika Afrika tunajua kila timu ina strength ya kushinda nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa upande wa Simba nafikiri akijaribu kupata alama away itaweza kumnufaisha sana. Nipe comment yako, unazungumziaje goli la Pape Ousmane Sakho? Unahisi goli bora la wiki?
Ah, Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,